Asante na karibu tena mtazamaji wa Baraka1 TV. Rajab Wakili Kabonga moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ndiko ambako tunarusha matangazo yetu, na ni kwamba ili kwa kwanza kupata habari zetu kila siku, make sure kwamba una like pia na kusubscribe Baraka1 TV. Tuko Facebook pia na TikTok. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo anapania kwa udi na uvumba kubadili katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na ameanza kuzungumza hivyo tokea alivyokuwa Ubelgiji pia na Ufaransa, wakati anazungumza na diaspora, wakati wanamuuliza kuhusu kubadili katiba, aliweza kusema kwamba kuna umuhimu wa kubadili katiba. Na pia katibu wa chama cha UDPS Bwana Augustin Kabuya naye pia ameweza kusisitiza hivyo kwamba ni lazima UDPS waweze kubadili katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakisema kwamba ni ndoto ya aliyekuwa kinara wa chama hicho hayati Tshisekedi wa Mulumba, baba mzazi wa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Sasa katiba inabadilika ili kuweza kuridhisha ndoto ya bwana ya marehemu mzee Tshisekedi wa Mulumba, babake na rais wa sasa hivi wa DRC. Hilo ndio tutakwenda kujadili na kuweza kuleta baadhi ya vitu ambavyo vipo ndani ya katiba na pia katiba yenyewe iko ya namna gani katika historia ya Kongo. Katiba ya Kongo bwana ishabadilishwa mara kibao, mara nyingi sana, na wakati wa Mobutu sasa ndio ilikuwa ni kila baada ya miaka mitatu yeye anabadili katiba, na lengo lilikuwa ni kujitengenezea mazingira ya yeye kuendelea kubaki katika madaraka, na nafikiri na ndio hicho hicho pia UDPS iko inajaribu kufanya ili kuweza kujitengenezea njia ya kusalia madarakani. So big up sana kwa wote ambao mko mnatufuata mkiwa mko Canada, mkiwa mko Australia, US, Europe, Congo Kinshasa, Congo Brazzaville, Lubumbashi, Bukavu, Goma, Uvira, Baraka, Fizi, Kalemi na sehemu zingine zote, Chopo, wapi huko kote, Kisangani, Kasai zote. So B1 TV iko inachanja mbuga, na pia kuna wenzetu ambao wako Sudan pia. Big up kwa nyinyi ambao mko Sudan na wapata vizuri sana, na endeleeni kushare na kusubscribe Baraka1 TV. Pia East Africa nzima, Tanzania, Uganda, Kenya, Burundi, Rwanda na nchi zingine. So karibu tena na twende wote bega kwa bega ili tuweze kuchambua kuhusiana na hili swala la kubadilishwa kwa katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na chama tawala cha UDPS ambacho kinaongozwa na Augustin Kabuya akiwa kama katibu mkuu wa chama hicho. UDPS imeingia madarakani tokea 2019 rasmi baada ya kuchaguliwa kwa Felix 2018 na hivyo kuweza kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya rais wa kwanza Kasavubu, wa pili Mobutu, wa tatu Laurent Desire Kabila, wa nne Joseph Kabila Kabange na wa tano Félix Tshisekedi Antoine Tshilombo ambaye anapania kubadili katiba ya DRC. Wachambuzi wengi wa siasa wanaona kwamba hili swala ni swala ambalo halitawezekana, ni swala ngumu na pia litaleta vurugu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sio yeye pia wapinzani wengi karibia wote wamekemea hili swala na kusema haiwezekani kubadili ama kuweza kutoa baadhi ya vipengele na kuingiza vingine. Ni ukweli kwamba katiba ambayo iko sasa hivi kuna vipengele muhimu ambavyo vinaweza kuguswa na kuna vingine ambavyo haviwezi kuguswa, lakini mpaka sasa hivi UDPS bado haijaweza kusema ni vipengele vya aina gani ambavyo wao wanaona ni muhimu kuweza kugusa ili kusaidia maisha ya wananchi ambao wako wanateseka sasa hivi. Na pia kuna vitu ambavyo vinaweza kuzuia pia katiba isiweze kuguswa kwa wakati huu, na hivi vipo ndani ya katiba pia ambavyo vinasema katiba isiguswe kulingana na hali ambayo iko inaendelea. Sasa habari iko hivi. Rais wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Felix aliweza kusema kwamba katiba ina mapungufu mengi na hivyo katiba hii inastahili kuweza kubadilishwa ili kuweza kuwapa wananchi kitu kizuri ambacho wanastahili kupata. Sasa swali ni je, katiba ambayo iko sasa hivi inazuia wananchi kupata maji safi na salama?
Je, katiba inazuia wananchi kupata umeme? Je, katiba inazuia wananchi kupata barabara? Je, katiba inazuia walimu kulipwa mishahara yao? Je, katiba inazuia wananchi kupata matibabu ambayo ni mazuri kwa kujengewa hospitals? Je, katiba inazuia kitu gani? Na hayo mabadiliko ambayo wanasema kwamba watawaleta ili kusaidia wananchi ni mabadiliko ya aina gani? Na wameenda mbali kabisa. Katibu wa UDPS anasema kwamba baba muundaji wa chama cha UDPS hayati Tshisekedi wa Mulumba alikuwaga na ndoto ya kubadilisha katiba ya Kongo wakati UDPS itachukua madaraka. Na hivi jinsi UDPS iko madarakani, ni lazima tutimize ndoto ya mzee wetu. Angalia kwa kiasi gani wanasiasa wanavoyumba kushindwa kusaidia wananchi, wanaanza kufanya vitu vya family affairs. Hili ndio nataka family affairs. Haya ni mambo ya kifamilia. Kwa hiyo sasa kila mkongomani baba yake ana ndoto. Kila mkongomani sasa atimize ndoto babake. Kwa nini tu ndoto ya baba ya mtu mmoja ndio itakuwa ya maana itimilike, watu waitimize, na kila mtu ana baba yake na kila baba ya mtu ana ndoto yake? Kwa nini Joseph Kabila hakutimiza ndoto za babake? Wakina Nzangi, Mobutu na wengine, kwa nini hawakutimiza ndoto za baba zao? Mpaka utawala huu wa Felix ndio watimize ndoto ya baba yao ya kubadili katiba. Haya, katiba itabadilika. Ni vipengele gani ambavyo vitaguswa ndani ya katiba? Utabadilisha katiba wakati katiba yenyewe inasema kwamba hakuwezi kuguswa katiba wakati nchi iko ndani ya vita, iko ndani ya hali ya dharura, iko ndani ya etat de siege. Sasa utaenda kugusa katiba gani wakati nchi iko ndani ya etat de siege? Na kuna umuhimu gani wa kubadilisha katiba kwa wakati huu? Haya ni mambo ambayo wananchi wengi wako wanajiuliza. Kuna sifa gani ambayo wataipata katiba hii ikibadilishwa? Lakini kwa mtazamo ambao wengine wako wanatazama kwa jicho jingine ni kwamba chama tawala UDPS wanataka kujilimbikizia madaraka, wanataka kubadilisha kipengele cha miula ya rais, badala ya miaka 5 wanataka uiongeze labda miaka 7 ama miaka 10 rais akuwe yuko na tawala. Kwa manufaa gani ambayo rais anaweza kajiongezea madaraka, kusema kwamba Felix ajiongezee madaraka nyingine aendelee kutawala nchi kwa kazi ipi ambayo iko anafanya? Mpaka sasa hizi walimu wako wanagoma, hawapewi mishahara yao. Mpaka sasa hizi mishahara ya wabunge ni uongo, haijulikani. Walituambia ni dola 5,000, 5,000 dollars, sawa na 14 millions, 14,000 francs congolais. Ya, 14 millions hivi ya mafra. Lakini ni uongo. Kamerhe na wenzake wamedanganya wananchi kwamba wanapokea 14 millions equivalent ya 5,000 dollars, wakati ni uongo, wako na zaidi ya ile pesa ambayo walituambia. Mshahara wa rais, nimesema tena, haujulikani mpaka sasa hivi. Rais hajui apokee mshahara ngapi, lakini kwa jinsi watu wanasema inaweza kufika takriban milioni 2 ya dola. Na nimezungumza tena hivi mwanzo. Mishahara ya mawaziri, waziri mkuu, kiongozi wa bunge, kiongozi wa senate ni mishahara mikubwa sana, lakini walimu, waganga na wafanyakazi wengine wa umma hawaoni faida ya nchi hii. Kisha leo wanataka waje tena wabadili katiba ili waendelee kujilimbikizia madaraka, waendelee kubaki kwenye madaraka. Je, nchi hii itaenda namna hii? UDPS, mnafikiria kwamba kuongeza madaraka ya rais ndio kusaidia nchi? Marekani rais anahudumu kwa miaka 4 na wanafanya mambo makubwa, wanafanya mabadiliko makubwa ya kisheria, na Marekani anaishi akiwa yuko na amani na utulivu kokote ambako Marekani anapatikana.
Leo hii Marekani hawezi kuwa yuko Fizi alafu apate shida usisikie kauli kutoka kwa viongozi wake. Lazima atakuja kutafutwa, kuna Marekani amepotelea huku, nini kimemtokea? Lakini Wakongomani wako wanakufa kama mbwa, wako wanakufa kama wanyama, na hakuna action yoyote ambayo serikali iko inakamata dhidi ya Wakongomani hao. Hapa juzi juzi hapa meli ya Merdi imezama, imeua watu zaidi ya 160. Kauli gani UDPS imetoa? Serikali imefanya kitu gani? Hakuna. Kisha leo mnataka mje mbadilishe katiba. Jamani, mbadilishe katiba kwa manufaa ya kina nani? Katiba hii imetengenezwa 2006 wakati wa utawala wa Joseph Kabila Kabange. Na hii katiba wakati utawala huo huo wa Joseph Kabila walitaka waubadilishe, walitaka wabadili katiba. UDPS ilisimama na kusema katiba hii ni nzuri, haiwezi kubadilishwa. Hii katiba ni ya wananchi na haiwezi kubadilishwa. Wakaandamana, wakaandamana na wananchi wakaunga mkono, wakaandamana kweli kweli. Katiba haikuguswa. Iliguswa kipengele kimoja tu cha kutoa ile mzunguko wa upigaji kura, badala ya mizunguko miwili wakacha mzunguko mmoja. Kile tu ndo waligusa. Lakini pia walikuwa wanataka kipindi hicho Joseph Kabila na wenzake walikuwa wanataka waguse kipengele pia cha kuongezea rais mamlaka na kumwongezea rais miaka ya kutawala. Lakini UDPS ilikataa na wananchi waliwaunga mkono wakaingia barabarani. Sasa leo UDPS ile ile ambayo ilikataa kubadilisha katiba ndo ile ile pia inataka tena ifanye vile vile ibadilishe katiba. Je, unafikiri kwamba wananchi watawaacha? Na mbaya zaidi, mtabadili katiba kwa kazi ipi ambayo mmeifanya? Inakuwaga kwamba inaeleweka kwamba mmefanya kazi nzito, kazi kubwa ambayo wananchi wanasema kweli hawa watu ni watu wa maana sana, tusiwapoteze. Kwa hiyo waendelee kutawala kwa sababu mnafanya kazi, lakini hakuna kazi mnayofanya. Ni sawasawa leo na uniambie Ibrahim Traore kazi ambayo yuko anafanya. Unafikiri kuna watu ambao wanaweza wakatamani asilimia kubwa ya wananchi wa Burkina Faso Ibrahim Traore aweze kuondoka? Hawezi. Akisema kwamba ataendelea kuwa madarakani watamuunga mkono kwa sababu kazi ambayo iko nafanya inaonekana na inastahili, lakini kazi ambayo UDPS iko inafanya haionekani. Zaidi ya wao kudetourner pesa za serikali, wanakula rushwa, wanaiba mali za umma, wanajilimbikizia pesa wao wenyewe, na wananchi wanazidi kuhangaika. Leo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo dola ndo inazidi thamani franga za Makongomani. Hata uende kwenye vyombo vya serikali unaambiwa nenda utafute dola ndo ulete hapa. Mifano iko hai. Uende kutafuta cheti cha kusafiria DGM, uende na mafura, watakwambia hapa hakuna, leta dolari. Sasa niambie, utawala kama huu unataka ubadili katiba uendelee kukaa madarakani, je, inawezekana? Wananchi wanasemaje? Katika mitazamo ya wananchi walio wengi kabisa hawakubaliani na swala la rais wa DRC Felix na wenzake kubadili katiba, na hili swala litaleta fujo nchini, maana wapinzani wengi wote karibia wamekataa katu katu swala la chama tawala kuweza kubadili katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na ingekuwa ni heri kama wangeleta baadhi ya vipengele ambavyo wao wanaona kama vinawazuia. Wakati wa utawala wa FCC Cash, punde tu baada ya uchaguzi, rais alisema kwamba Joseph Kabila anamblock na hivyo anashindwa kuweza kuleta mabadiliko, kuweza kufanya nchi iendelee, na akaweza kuvunja mahusiano yake na Joseph Kabila. Sasa leo ni nani tena ambaye anamblock? Hakuna mpinzani yoyote ambaye yuko naye. Alisema kwamba Moise Katumbi alikuwa pia anajaribu kumblock, lakini leo Moise Katumbi hayuko na yeye, yuko ni yeye na wenzake wa Union Sacrée. Sasa nini ambacho kina block serikali? Nini kinazuia serikali kuweza kufanya kazi? Nini kinazuia Felix aweze kutimiza ahadi zake ambazo amezisema? Amesema kwamba atafanya Kongo kuwa na mabilionea wengi, wako wapi? Amesema kwamba Kongo itakuwa Alemanya ya Afrika, iko wapi? Akasema tena Kongo itakuwa China ya Afrika, iko wapi? Amesema mtu mmoja akifa tu atatangaza vita dhidi ya Rwanda. Iko wapi? Amesema ataweka makao makuu yake ya kijeshi Goma ili kuweza kumaliza shida ambayo iko Goma. Iko wapi? Amesema mambo mengi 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 mengi. Leo yuko wapi? Hakuna kitu. Sasa wanataka wabadili katiba. Hili swala litakuwa ni ngumu sana kwa wananchi. Na sisi kama waandishi wa habari pia, waandishi wa habari wapelelezi, waandishi wa habari ambao tunatathmini hali ya nchi na kuona wapi nchi iko inakwenda, hili swala litaleta vurugu, na endapo UDPS inataka sasa iweze kuondoka madarakani bila kuangalia nyuma, wajaribu kugusa katiba ya DRC, waibadili kwa ajili yao wao wenyewe. Maana kama katiba ni kubadili kwa ajili ya faida ya wananchi, hapo inaeleweka na watuambie ni vipengele gani. Lakini kama ni kubadili katiba ili kuendelea kusalia madarakani, hapo watakuwa wanatafuta vita na wananchi. Mwananchi sio mjinga, Mkongomani sio mjinga ambaye utamletea kila kitu tu awe tayari kukifuata. Mkongomani anawaza na anafikiria, sio tena zile siasa za kuja na kuwapaka watu mafuta mdomoni. Sasa hivi hali ni tofauti na miaka ya zamani. Kwa hiyo hiyo ndo hali ambayo UDPS iko inajaribu kufanya ili kuweza kuyumbisha usalama nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kujaribu kubadili katiba ya DRC. Kwa maelezo mengine na kwa mambo mengine tutazidi kukuchambulia habari mbalimbali, na swala la katiba pia tutaifuatilia kuweza kujua ni vipengele gani na gani ambavyo katiba ya DRC UDPS wanataka wabadilishe. Kongo katiba yake ina sheria zaidi ya 200, na hizi sheria zote ndizo sheria ambazo zinaiongoza nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wananchi wanahitaji wapate huduma za kutosha, wapate maji, wapate umeme, barabara zitengenezwe, rushwa iishe, kula pesa za serikali ziishe, na mambo muhimu ya wananchi, masomo kama hivi. Wanafunzi karibia wanaweza wakagoma kabisa, walimu wakagoma, na mwaka huu ukaharibika. Na mwaka huu ukiharibika ukiwa annee blanche, ina maana UNESCO inatoa miaka 5 nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hakuna masomo. Sasa hii itakuwa ni fedhea na utakuwa ni upuuzi mkubwa wa serikali ya Felix endapo hali hii itatokea. Walipeni kwanza walimu mishahara yao, achaneni na masuala ya kubadili katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Baraka1 TV, twende wote kwa pamoja kwa taarifa zingine. Usikose kushare tu, kusubscribe na kulike B1 TV. So hiyo ndio itakufanya kuwa kwanza kunapata habari zetu. Big up sana kwa wote, tunashukuru kuona kwamba tuko pamoja na tunazidi kusonga mbele. K100 mwaka huu, tunawaomba jamani, tunawaomba tufikishe K100 ili kuweza kuwa katika nafasi nzuri.